Kwingineko tunaangazia sasa masuala ya afya hapa nchini, wakati Kenya ikiwa mbioni kuhakikisha kwamba inatekeleza afya bora kwa wote. Pia tunataka kujua hali hiyo ikoje katika nchi ya Rwanda, manake pia kule wameanza kutekeleza afya bora kwa wote. Hebu tupate taarifa ifuatayo.
Peter Komo anasubiri zamu yake ili apokee kadi ya serikali ya matibabu ya bure, hii ikiwa mojawapo ya ajenda nne kuu ya rais. Hapa ni katika afisi ya chifu wa Kangundo, kaunti ya Machakos. Kaunti hii ikiwa mojawapo ya kaunti nne zilizochaguliwa kwa majaribio ya mradi huo.
Wakati unaenda kwa hospitali, unaenda kuandikishwa, kupimwa, ukapatiwa dawa, hakuna kitu unaitishwa, halafu ukimaliziwa unaenda nyumbani.
Hata kabla ya kuchapishwa kwa kadi yake mpya, usajili wake ulimwezesha Peter kutumia kitambulisho chake kupata huduma katika hospitali za umma, wengi wakijitokeza hapa ili wao pia waweze kupokea matibabu ya bure. Katika hospitali ya rufaa ya Machakos, usajili pia unaendelea. Maafisa wanaosimamia mpango huo wa UHC wakitumia simu ya rununu kupitia mtandao wa M-Tiba kuwasajili wale hawajafikiwa. Christine Mweni ni mzaliwa wa kaunti ya Makueni na kuolewa kaunti ya Machakos. Usajili wake leo umegonga mwamba.
Nikaambiwa ati hawachukui ID ya Makueni, lazima niwe na ID ya Machakos. Sasa nauliza, kama nimezaliwa Makueni na nikaolewa Machakos, for example, kama ningekuwa natoka Mombasa, ningeenda huko Mombasa ndio niende nikarejistiwe huko.
Imekuwa takriban zaidi ya siku 100 tangu kuanzishwa kwa mfumo wa matibabu ya bure katika kaunti nne nchini kabla ya kusambazwa kote nchini. Japo kuna mengi sharti yazingatiwe. Hata hivyo, wadadisi wanadhani kuwa uamuzi wa kufanya mfumo huu kuwa bure kwa 1% sio wazo zuri.
And that definitely increases utilization, which stresses an already stressed health system because you don't have enough staff, you don't have enough supplies, there are gaps in commodities for diagnostics.
You who can afford to pay for your health care, kindly and please, as per the Constitution and on principles of equity, please pay. And the people who may not, will never afford, are the people that become first to be sorted out and given this kind of support and facilitation.
UHC has been achieved by having those who can afford pay and only subsidize those who cannot afford. And that's a sustainable model because you and I do not need to have a free UHC card. We can actually pay for NHIF and access services.
Kando na hayo ni kuwa kuna sintofahamu miongoni mwa Wakenya kuhusu kadi ya UHC na ile ya bima ya NHIF.
NHIF was basically the whole insurance, the national, the universal insurance in the country. Sasa haijakuwa ikifanya kazi, tunajua kumekuwa na issues, lakini tumeona sasa imeanza inajaribu kuensure kila Mkenya anapata hiyo basic health right. Lakini of course tunachangia, si ati ni bure tunapatiwa.
The people who can afford to pay will continue paying into the pool called NHIF. Those who cannot afford to pay, government will pay on their behalf. And as a pool, we don't always get sick at the same time.
Nchi ya Kenya siyo ya kwanza kuanzisha mfumo wa matibabu ya bure. Nchi ya Rwanda tayari wananchi wananufaika na mfumo huo. Ziara yetu huko inatupa mafunzo kuhusu jinsi shughuli hiyo inavyoendeshwa. Ngaramba Cyprien ni daktari wa viwanjani katika eneo la Remera, Kigali, Rwanda. Amefanya kazi hii na wenzake wawili kwa miaka 10 sasa. Taifa la Rwanda pia lina mfumo wa huduma ya afya kwa wote, ila matibabu sio bure.
Eti kila Mnyarwanda aweze kwa uwezo wake kujitunza vizuri, aweze kupatiwa service nzuri, kwa sababu kuna Wanyarwanda wenyewe wana uwezo mdogo na wengine wana uwezo mkubwa.
Every Rwandan is contributing around $4 per year. And whenever he gets to a health facility to seek for health services, he just pay 10% of the total bill.
Huduma ya afya hapa huanzia mashinani. Madaktari wa nyanjani wamepewa mafunzo ya kuweza kutoa huduma kadhaa za afya vijijini. Wagonjwa hawalazimiki kusafiri hadi hospitalini au kupewa rufaa.
Kila kijiji kuna watu tatu ambao wanafaa kazi ya kutibu wakaaji malaria na watoto wachanga, watoto chini ya miaka 5.
We also deliver some selected family planning methods, namely pills and injectables. So they look after the community and can refer to a health center.
Daktari wa nyanjani anaposhindwa na matibabu ya kijijini huandamana au humwelekeza mgonjwa hadi katika hospitali kama hii ya Remera inayohudumia wagonjwa zaidi ya 76,000. Hapa huduma zote hutolewa mbali na zile za kina mama wajawazito, picha za viungo vya ndani, matibabu ya meno na hata afya ya ubongo.
Treating non-communicable disease is very expensive. So we are now really focusing on prevention by doing sport, a positive lifestyle, and teaching people on how to prevent non-communicable diseases. So
Takriban 90% ya Wanyarwanda wana bima ya afya inayowezesha kupata huduma kadha wa kadha katika hospitali za umma hapa Rwanda. Hata hivyo, huduma za mashinani zimeboreshwa kana kwamba katika hospitali hii mwaka 2018 hakuna mama mjamzito au hata mtoto mchanga aliyefariki.
Hakuna mwanamke ambaye anajifungua kijijini. Wote kila mwenye kuwa mimba tunajua tunapaswa kumuleta hospitalini.
1,075 from 2005, and the last big survey that was conducted in 2015 has shown that we were at that time were at 210 out of 100,000.
Tarehe 7 Aprili ni siku ya kimataifa ya afya. Je, itatosha kutoa huduma ya afya bure bila kuzingatia ngazi nyingine zinazomfanya mwanadamu kuishi akijivunia kuwa Mkenya?
Primary healthcare pia lazima ikuwe nini, prevention na promotion ni ya muhimu sana.
Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.